Naam, tunaendelea zaidi na zaidi sehemu ya pili ya mada asubuhi hii. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya. Jana palikuwa na kongamano la 53 la utoaji wa utabiri wa hali ya hewa kwa msimu wa mvua za vuli kwa mwezi Oktoba hadi Desemba kwa nchi za pembe ya Afrika. Takriban nchi 11 zimekutana hapa jijini Dar es Salaam kwa madhumuni ya kujadiliana na kubadilishana uzoefu kuhusiana na masuala ya utabiri wa hali ya hewa. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano nchini Tanzania, Isack Kamwelwe, ndiye alifungua kongamano hilo la 53. Katika kulizungumzia kongamano hilo na nini hasa kilichojiri na ushauri aliotoa waziri, ninaye mtaalamu wa masuala hayo ya utabiri wa hali ya hewa Hamza Kamwele. Karibu sana.
Hamza Kabelwa.
Hamza Kabwela, karibu sana. Habari za asubuhi?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Mkutano unaendeleaje?
Mkutano unaendelea vizuri. Washiriki ni wengi. Tunashukuru.
Inaonekana limekidhi mahitaji kongamano.
Ya, mpaka sasa hivi mahitaji yameenda vizuri na yanashughulikiwa. Kama ulivyosema jana, Mheshimiwa Waziri, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, mbunge Mheshimiwa Isack Kamwelwe, jana alifungua lile kongamano.
Ndiyo.
Kongamano lile ni la 53 na kwa ujumla linahusisha nchi 11. Nchi 11 hizi ni zile ambazo zipo katika kanda pembe ya Afrika.
Pembe ya Afrika.
Yani the Great Horn of Africa. Kwa hivyo unaanzia kule juu kabisa kaskazini ya huo kanda, kuna Eritrea, Djibouti, unashuka chini mpaka Tanzania. Lakini kwa upande wa magharibi kuna Burundi zinaingia na Uganda. Kwa hiyo jumla ni nchi 11. Kwa hivyo kuna hiyo Somalia, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Kenya, Uganda.
Wote wakurugenzi wa mamlaka za hali ya hewa walikutana hapa jijini.
Sasa hapa wamekuja hawa wakurugenzi, lakini kuna wadau watumiaji wa hizo taarifa.
Ndio.
Halafu kuna wadau wa maendeleo. Kimsingi ni wanakutanishwa ili waweze kujadiliana na namna gani wanaweza wakaweza kupunguza athari ambazo zinazoweza kusababishwa na hali mbaya ya hewa.
Ya, ndio.
Ama matumizi sahihi ya taarifa za hali ya hewa katika sekta mbalimbali za uchumi.
Na wakulima ndo natarajia wakulima kwa kiasi kikubwa wangeshiriki kongamano hili.
Ya, wakulima wameshiriki ama wamewakilishwa na wataalamu katika sekta hiyo. Kwa sababu wakulima ni wengi, lakini mmoja mmoja huwezi kualika.
Huwezi kualika mmoja.
Kwa hivyo kuna nchi hizo 11. Kwa hiyo katika kila nchi kuna wawakilishi ambao wamekuja ili kupata hiyo taarifa ya ambayo ni kwa ajili ya msimu unaokuja. Labda niseme kwamba kwa ujumla katika huu ukanda kuna misimu mikuu mitatu.
Sawa.
Kuna huu wa Oktoba, Novemba, Disemba ambao sasa hivi unajadiliwa. Halafu kuna ule wa unaoanzia Machi, Aprili na Mei. Halafu kwa kule kaskazini kwa nchi za Sudani, Ethiopia unaanzia Juni, Julai, Agosti. Sasa kila msimu huwa kuna utaratibu wa mzunguko wa kujadili haya makongamano. Sasa kwa msimu huu, kwa mwaka huu, msimu huu wa vuli umefanyika Tanzania na umefanyika pale Hyatt Hotel na madhumuni makubwa kama ilivyo kawaida, wanajadiliana, wanakubaliana utabiri wa msimu wa vuli katika ngazi ya kikanda. Lakini katika ngazi hiyo ya kikanda ukishakubaliana utabiri, wanajaribu kujadili ni kivipi utabiri huo utatumika katika sekta mbalimbali.
Ndiyo.
Sekta ya kilimo umetaja, kuna afya, kuna nishati na migogoro kwa sababu inawezekana migogoro ya ardhi sio kubwa sana, lakini wafugaji na wakulima.
Sekta ya kilimo, ndiyo,
Kwa Tanzania inawezekana sio mikubwa sana, lakini ukienda kwa nchi zingine kama huko Kenya, Ethiopia, Somalia, hapa Tanzania pia ipo, lakini sio kama huko, kwa sababu unakuta sehemu kubwa kuna wafugaji. Kwa hiyo ni maeneo mbalimbali ambayo wanaojadili. Lakini sasa taarifa hizi zinasaidia sana wale wafanya maamuzi ili waweze kutoa maelekezo mazuri kwa wataalamu katika sekta mbalimbali katika nchi zote katika huu ukanda.
Sawa sawa. Ndiyo.
Lakini isitoshe baada ya hapo sasa hapa hapa wataalamu wa afya kila nchi wanakaa wanaangalia labda magonjwa gani yanatarajiwa katika msimu unaokuja.
Sawa sawa.
Kilimo, Wanakaa, wanaangalia, je, kutakuwa na upungufu wa chakula? Tuwashauri nini wataalamu wetu, amini viongozi wetu, ili waweze kutoa msaada. Lakini hapo hapo kwenye huo kongamano kuna wadau wa maendeleo na wenyewe wako pale. Kwa mfano hii Benki ya Maendeleo ya Afrika wako pale na wengine wanaangalia sehemu gani ambayo labda inahitaji msaada wa haraka endapo tatizo litatokea. Kwa hivyo ni kongamano ambalo kwa ujumla ni zuri, linaangalia katika ngazi ya kitaifa, ano, katika ngazi ya ukanda wote huu. Baada ya hapo kila nchi inarudi, wale wataalamu wale washiriki wa mkutano wanarudi katika nchi zao husika. Wakifika kule watakaa na wataangalia sasa katika nchi yao wao sasa kitu gani wanatakiwa wakifanyie msisitizo. Basi hilo zoezi linaendelea na baadaye taarifa ile ya utabiri inatumika ipasavyo.
Ipasavyo. Moja ya vitu ambavyo mkurugenzi wetu alivitaja ni changamoto ni upungufu wa vifaa ama changamoto ya vifaa katika kufuatilia teknolojia hii ya kufuatilia utabiri wa hali ya hewa. Hili jambo hili linawakwaza vipi katika kuhakikisha basi mnapata taarifa sahihi za utabiri wa hali ya hewa?
Kwa ujumla zoezi zima la utabiri kuna hatua kadhaa. Kwanza inaanza pale kwenye uangazi. Uangazi, yani tunasema weather observation, uangazi. Kwa hiyo kuna vituo, kuna mtandao wa vituo ambapo zinakusanya zile taarifa. Zile taarifa zikishakusanywa zinabidi zisafirishwe kwenye sehemu ambayo zinachakatwa, processing. Baada ya hapo ukisha chakata zile inabidi uzitafsiri kwa lugha ambayo watumiaji mbalimbali wanaielewa. Lakini mwisho ni usambazaji. Sasa ili kuwepo na ufuatiliaji mzuri, unatakiwa uwe na miundombinu mizuri ya hali ya hewa.
Ndio.
Sasa kilichokuwa kimezungumzwa ni kwamba nchi zisaidie hizi taasisi za hali ya hewa ili ziweze kufuatilia vizuri hali ya hewa na mwisho wa siku utabiri utakaopatikana utakuwa sahihi na utabiri ambao ni sahihi utasaidia wafanya maamuzi katika sekta mbalimbali ili kuweza shughuli za uchumi ziende vizuri.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumziwa.
Lakini kweli kwamba tuna shida hiyo ya upungufu wa teknolojia
kwa ujumla katika ukanda huu. Nchi zinatofautiana.
Sawa.
Lakini kama unavyofahamu teknolojia inabadilika kila siku. Sasa changamoto iliyoko hapa ni kuendana na mabadiliko ya teknolojia. Kwa hiyo hilo ni changamoto ambayo ipo. Kwa sababu unaweza ukanunua kifaa leo, kwa mfano nyinyi wenzetu wanahabari, unaweza ukachukua kamera leo. Lakini baadaye unaambiwa kuna high definition. Inabidi uchukue nyingine. Ile umetumia mwaka mmoja unaambiwa tena kuna nyingine imekuja. Sasa inabidi ile unaweka pembeni. Kwa hiyo sasa hiyo ipo katika maeneo mengi, sio tu katika hali ya hewa. Kwa hiyo changamoto iliyopo hapa ni kuendana na yale mabadiliko ya teknolojia. Sio teknolojia yenyewe. Hapo ni vitu tofauti. Teknolojia yenyewe ni nzuri. Tunapenda hayo mabadiliko.